Ni saa 7:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Karibu tujumuike pamoja katika All Talk habari mchana wa leo.
Viongozi wangu mimi nikiwa kama diwani wenu, sitaki kiongozi atoke juu aje asikie kero za wananchi.
Haya ikiwa ni maombi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika wadhifa wake kuweza kujiunga katika kesi ya msingi namba 83/23 ya mwaka 2025.
Ujenzi wa nyumba za ibada ni jambo jema sana na ni uwekezaji mkubwa wa kiroho, maadili na malezi ya jamii.
Sauti hizo utazisikia katika mjumuiko wa taarifa yetu ya habari tuliyokuandalia mchana huu. Na kwa habari na matukio mbalimbali, tutembelee katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, TikTok, Instagram na YouTube kwa jina la ATFMTZ. Na usiache kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment. Mimi ni Matrida Leopold Morant, nitakayekuletea undani wa taarifa hizi mchana wa leo. Karibu. Moja kwa moja tunaanzia huko wilayani Karagwe mkoani Kagera, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira na mahusiano, Mheshimiwa Clement Deus Sangu ametoa wito kwa viongozi wa dini hapa nchini kutumia nafasi ya taasisi zao kulea vijana katika misingi ya maadili mema, uwajibikaji katika kazi na uzalendo kwa nchi yao ili kuyafikia maendeleo endelevu, huku akieleza kuwa serikali imefungua milango ya mazungumzo na mashirikiano. Mheshimiwa Sangu ametoa wito huo alipokuwa katika kata ya Chonyonyo wilayani Karagwe, na ameongeza kuwa serikali imeendelea kuwaunganisha vijana na kuwatafutia ajira kupitia fursa nyingi zinazojitokeza katika nchi mbalimbali. Ameeleza kuwa zaidi ya vijana 7,900 wameunganishwa na fursa za ajira wakiwemo wauguzi na madaktari kwenye nchi mbalimbali kama Uarabuni na Ujerumani, lengo likiwa ni kuwajengea uchumi binafsi na taifa kwa ujumla. Kwa upande wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Kanali Yahaya Ramadhani Kido amewakumbusha wananchi wa Kagera kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Ebola kutokana na ukaribu na mwingiliano wa shughuli za kiuchumi na kijamii baina ya nchi zilizoripotiwa uwepo wa ugonjwa huo, japokuwa kwa nchi yetu bado hakuna kisa kilichoripotiwa, na amesisitiza wananchi kufuata miongozo yote iliyotolewa ya kujikinga na ugonjwa huo.
Taasisi za dini zinaendelea kuwa nguzo muhimu sana katika kujenga amani, upendo, mshikamano, maadili mema pamoja na kuletea au kulea jamii yetu katika misingi bora ya hofu ya Mungu na uzalendo kwa taifa letu. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, kama tunavyojua, ujenzi wa nyumba za ibada ni jambo jema sana na ni uwekezaji mkubwa wa kiroho, maadili na malezi ya jamii.
Na sasa tuangazie jiji la Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam imepanga kusikiliza maombi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ya kutaka kujumuishwa katika kesi ya mgawanyo usio sawa wa rasilimali kati ya Tanzania bara na Zanzibar ifikapo Juni 2 ya mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama hiyo, wakili Dr. Rugemalira Nshala amesema kesi ilikuja kwa ajili ya kutajwa baada ya kupokea wito wa mahakama.
Kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo dhidi ya Said Issa Mohamed na wenzake wawili pamoja na bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo iliitwa mbele ya Jaji Ngunyale. Haya ikiwa ni maombi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika wadhifa wake kuweza kujiunga katika kesi ya msingi namba 83/23 ya mwaka 2025 ambapo Said Issa Mohamed na wenzake wawili wanadai kwamba kuna na mambo ambayo sio mazuri katika chama chetu kuhusiana na swala la mgawanyo wa mali, vile vile kwamba wanakosa haki zao za kushiriki katika siasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kesi hii leo ilikuwa imekuja kwa ajili ya kutajwa, ni kwamba baada ya kupata wito wa mahakama kwamba kesi imepangwa leo. Kwa hiyo sisi tumekuja na mwenyekiti amekuja, jaji ameweza kutusikiliza kwa ufupi kwamba leo kesi imetajwa Na ametoa maelekezo kwa upande wa sisi ambao tunajibu maombi kwamba tujibu ndani ya siku 7.
Aidha, katika kesi hiyo ambayo Lissu ameomba kujumuishwa kwa mara ya pili baada ya awali kukataliwa maombi yake, ilifunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti Saidi Isa Mohamed na wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka Zanzibar ambao ni Ahmed Rashid Hamis na Maulida Anakom ambaye ni marehemu kwa sasa. Nako huko mkoani Geita, madereva wa bajaji 170 wanaofanya shughuli zao katika mamlaka ya mji mdogo Katoro mkoani Geita bila kuwa na leseni za udereva wamepata ufadhili wa mafunzo ya muda mfupi ya udereva yatakayowawezesha kupata leseni. Akizungumza baada ya kutoa ufadhili huo, diwani wa kata ya Ludete ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Geita Bwana Jumanne Misungwi amesema kuna umuhimu wa madereva wa vyombo hivyo kupata mafunzo kwa ajili ya ufanisi wa kazi yao na usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara.
Umerudi kwenye bajaji, tunahitaji tufike bodaboda. Haya ndio maisha tunayoyataka baina ya polisi na wananchi. Sasa nitafutie crash program ya mafunzo ya hawa wapate angalau nipe hiyo gharama ni shilingi ngapi, ili kundi lipate hayo mafunzo. Sisi kwenye uongozi wangu mimi nikiwa kama diwani wenu, sitaki kiongozi atoke juu aje asikie kero za wananchi. Nataka kiongozi yoyote wa ngazi ya juu anapokuja akiuliza kero, mwananchi aseme anapongeza, hana kero.
Na sasa tuangazie katika anga za kimataifa. Spika wa bunge la Senegal ametangaza kwamba atajiuzulu wadhifa wake siku mbili baada ya mshirika wake wa karibu Ousmane Sonko kuvuliwa waziri mkuu, hatua inayozidisha mzozo wa kisiasa nchini humo. Uamuzi huo wa Spika El Malick Ndiaye unamfungulia njia Sonko kuwania nafasi hiyo ya kuliongoza bunge linalodhibitiwa na chama chake cha Pastef ili kumkabili Rais Bassirou Diomaye Faye. Kwa mujibu wa sehemu ya waraka rasmi uliochapishwa, umeeleza kuwa mawaziri wamearifiwa kuhudhuria kikao kamili cha bunge siku ya Jumanne asubuhi kumrejeshea ubunge Sonko na kupiga kura ya kumchagua spika mpya. Hali hii itazidisha ugumu katika juhudi za mageuzi zilizochukuliwa na Faye aliyemtimua mshirika wake wa awali Sonko siku ya Ijumaa baada ya miezi kadhaa ya mivutano. Na mamia ya wafungwa katika gereza la jiji la Barinas nchini Venezuela wamechukua udhibiti wa gereza hilo jana Jumapili kwa madai ya kuteswa na kutaka mkurugenzi wa gereza hilo afukuzwe kazi. Kulionekana moshi mkubwa baada ya wafungwa hao kuchoma mashuka na magodoro, huku wafungwa hao waliokusanyika juu ya paa la gereza wakiimba nyimbo za kupinga mateso wanayopitia huku wakiomba msaada. Maafisa waliojihami kwa silaha walizingira gereza hilo huku familia ya wafungwa hao zikiwa zinasubiri hatima yao kwa wasiwasi mkubwa karibu na gereza hilo. Mmoja wa wanafamilia hao, Yeliza Arolo, aliliambia shirika la habari la AFP kwamba wafungwa hao hupitia vipigo vikali, mateso, kumwagiwa maji ya baridi, kuteswa kwa umeme na mateso mengine makubwa wakiwa gerezani. Mwisho wa taarifa za kimataifa, na sasa tuangazie taarifa za biashara na uchumi. Serikali imesema kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL itarejesha safari zake za ndege ya abiria kwenye uwanja wa ndege wa Chato mkoani Geita kuanzia Juni 2 ya mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa leo bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Chato Kaskazini Cornel Magembe aliyehoji bungeni ni lini serikali itarejesha safari za ndege katika uwanja wa ndege Chato mkoani Geita. Naibu waziri amesema tangu ATCL itangaze kurejesha huduma hizo kwa uwanja wa ndege wa Chato, mwitikio wa wananchi kukata tiketi umekuwa mkubwa. Na kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari mchana wa leo, sikiliza utabiri wa hali ya hewa. Kwa mkoa wa Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Visiwa vya Unguja na Pemba, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, mikoa ya Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Mtwara na Lindi nako kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi, mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida, mikoa ya Shinyanga, Geita, Mwanza, Simiyu na Mara, pamoja na mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Rukwa, Ruvuma pamoja na Songwe nako kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na kufikia hapo ndo mwisho wa taarifa ya habari mchana wa leo. Taarifa nyingine itakujia saa 10 kamili jioni ya leo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ATFMTZ kwa habari na matukio mbalimbali, lakini pia usiache kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment. Mimi ni Matrida Leopold Morand.